Sijatoa wapi fedha? Wewe kubali na uanze kufanya nini? Kusonga hatua. Mara ngapi Wakristo wakiambiwa utafanya hiki, anasema sina, nitatoka nitafanya nini? Na Mungu anafanya kazi kama umekubali kwa roho na haki na kweli. Ndani ya udhaifu wako Baba anafanya kazi. Bwana asifiwe. Na katika huo udhaifu Baba anakupea nini? Nguvu. Paulo alifanya kazi chini ndani ya udhaifu. Bwana asifiwe. Nehemia alijenga ukuta chini ya ulinzi. Bwana asifiwe. Maadui wamesurround na weapons, lakini hapa anafanya nini? Kazi. Bwana asifiwe. Kama ndio utasema Mungu akuja simama katika watu katikati yako na hao maadui. Ndio sasa ukijengana na Bwana anafanya, Bwana anakuja kama muujiza, kama upepo. Hapo hapo katikati. Mahali Baba amekutuma na uko mdhaifu, hapo amekupa nguvu na utafanya. Bwana asifiwe. Tusijiangalie physically, tusiangalie jinsi tulivyo, tusiangalie maisha yetu, nitaweza tutafanya nini? Mradi Baba amesema utafanya kazi. Ndani ya huo udhaifu Baba amekuona unaweza. Bwana asifiwe. Na tunasonga mbele, na ukuta inajengwa. Bwana asifiwe. Tusome Nehemia 4:16 hadi 18. Naelekea kumaliza.
Nehemia 4:16 hadi 18 inasema, ikawatokea wakati huo, nusu ya watumishi wangu walitumika katika kazi hiyo, na nusu yao wakaishika mikuki na ngao na pinde na dani, na maakida walikuwa nyuma ya nyumba yote ya Yuda. Watu wale waliojenga ukuta na wale waliochukua mizigo walijitweka wenyewe, kila mtu alifanya kazi kwa mkono mmoja, na kwa mkono wake wa pili alishika silaha yake. Nao wajenzi, kila mtu alikuwa na upanga wake umefungwa ubavuni mwake. Ndivyo alivyojenga, naye na yeye aliyepiga baragumu alikuwa karibu na mimi.
Wapendwa, huwezi ukamtumikia Mungu na shetani akuwe mbali na wewe. Ako tu na wewe. So you should be alert.